Crazy Rocket now available on PMBet.
Mmeniambia sasa hivi napiga alhamdulillah nyingi kama Sheikh Kishki, na niwaambie tu watu wengi wa hovyo hawajui faida ya alhamdulillah, hawajui kuna nguvu kubwa sana kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi miaka mitatu mfululizo tumeishi kwa raha kweli kweli. Tunapata changamoto ya miezi mitatu, usipomshukuru Mwenyezi Mungu wewe utakuwa mkosefu kweli kweli wa shukrani. Na sisi Yanga hatuko hivyo. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa mazuri aliyotupa na tukamshukuru pia kwa changamoto alizotupitisha kwa sababu zinatujenga kuwa bora zaidi. Kwa hiyo niwaambie hizi alhamdulillah zitaendelea sana mpaka tutapofika mwisho.
Kama zimezidi sana, mwanzo zilikuwa zionekani.
Zilikuwepo sasa zilikuwa zinafichwa katikati kwenye maneno marefu inafichwa. Na unajua masimango hayaendi alhamdulillah.
Sasa hivi za herufi kubwa.
Sasa hivi si alhamdulillah tangulia. Mwanzoni ilikuwa inatangulia masimango, afu alhamdulillah chini, mkaa mzioni. Sasa hivi inaanza alhamdulillah masimango hamna. Ila atarudi, atarudi.
Nimemiss kusimanga.
Sana. Wiki tatu sijasimanga watu ndugu yangu, wiki tatu.
Jana ulishtua shtua kuwasimanga.
Alifurahi juzi, sio jana, juzi ile nikafurahi kidogo, alhamdulillah. Lakini naona kama kuna weekend nzuri hapa tunayo. Huenda furaha ikawa furaha ya kuendelea.
Kuanzia leo
Ndio anasema hii weekend inaweza ikawa weekend nzuri, Mwenyezi Mungu akijalia kheri.
Imebebwa na nini hiyo weekend nzuri?
Kwanza na Prince Mpumelelo Dube ametupa goli muhimu sana. Juzi nilikuwa nawapa shule wenzenu pale nikawa nawaambia, jana usiku nawapa shule wenzenu nikawa nawaambia hili goli la Dube sio tu kwamba limefufua matumaini ya Yanga kwenye kundi lake, bali ni goli muhimu sana kwetu sisi msimu huu. Mtu mmoja akaniuliza kwa nini ile goli unasema ni muhimu. Na nyie si swali hilo hilo?
Kwa nini?
muhimu. Kwa nini
Safi sana. Nilishangaa, msiulize swali hilo. Nikawaambia sisi kama kuna adui namba moja alikuwa anatumaliza ni adui anaitwa pressure. Wachezaji wetu licha ya ubora waliokuwa nao, uzoefu waliokuwa nao, lakini walikuwa wanacheza kwa pressure kubwa sana kwenye mabega yao. Pressure kubwa mno. Na duniani kote hakuna mtu bora yoyote ambaye ameshawahi kuzidi pressure. Kama kichwa kikiwa hakiko sawa, hata uwe mtaalamu wa kitu gani, huwezi kufanya mambo yako kwa ufanisi. Kwa hiyo lile goli limekwenda kushusha kabisa pressure yetu. Players wameshukuru Mwenyezi Mungu na hata mmeona wameshuka hapa wako na furaha. Kwa hiyo tunaamini hizi mechi nne za ligi zinazokuja tutakwenda kupambana tupate pointi zote, alafu Mazembe akija sasa tukuta tayari chuma kishapata moto vizuri. Hapo sasa ndio kitaumana hapo.
Unataka kuniambia kwa Dube ameshusha pressure, sasa hivi tunaona mengi na kwa wachezaji
mnakwenda kujibu
Sio pressure yake, pressure ya Yanga yote. Yaani Yanga yote, lile goli limetusaidia sana.
timu nzima.
Hivi imagine, unajua hata tulipokuwa tunafungwa hapa na MC tulipokuwa tunashuka hapa, mlikuwa mna nyuso fulani za kinafiki, yaani mnanioji kinafiki. Mnanioji huku mnanikejeli.
kwamba leo inakuwaje kwa furaha?
Lakini leo nimeshuka hapa na pointi moja, mnajifanya kama hamna mood hivi. Nimeshuka hapa nimepigwa mbili Algeria, mnanioji huku mnakonyezana, mwangalie wewe.
Semaji, tumefurahi mbona leo tuna furaha.
Mkaenda kutangaza kama miwani yangu haikai sawa, hii haikai sawa, inateleza hii.
Wanasema amepwaa kidogo.
Niliwaangalia timu miwani yake siku hizi inapwaya anakonda, mimi nimekonda.
Kwa hiyo semaji, unataka kuniambia umerudi na furaha mwenyekiti?
Nimerudi na furaha kubwa sana kwa sababu group stage sasa hivi na Al Hilal jana kafanya kazi ya Kiislamu kweli kweli. Al Hilal Omdurman jana kafanya kazi ya Kiislamu kweli kweli, kaweza.
Mna appreciate
Kwa hiyo sasa hizi ni sisi na Mwarabu. Kila mtu apambanie pumzi yake, sisi na yeye. Na sisi Young Africans tunaamini kabisa tukipindua hizi mechi tatu za pili, mbili nyumbani, moja away, sisi tunakwenda hatua robo finali bila shaka yoyote. Yaani sitaki kuamini kama kuna mwana Yanga yoyote tena ana mashaka. Kichwa kinakosekana hapa ni ile winning form, ile winning mentality kwa wachezaji wetu. Ndio maana hata tulikuwa tunacheza mechi ya jana, Yanga ilikuwa imekaa ile vizuri, imetulia kisaikolojia vizuri, walikuwa wanakufa hata tatu pale pale kwao wale Mazembe. Ila kwa sababu ya pressure, Duke anaingia anapiga kwa pressure. Wewe unaona dakika 90 Dickson Job sijui lini kasha kupiga ule mshuti, nimemsema kutoka Kongo mpaka hapa.
Unamsemaje?
Dakika ya 90 sisi tumekaa moyo unadunda, kabutua ule shuti kwa mashabiki. Kama tangu lini wewe ukashuti? Piga pale, piga kwa Pacome, piga kwa Chama, toa pasi. Nimemsema na watu wa Kongo mpaka hapa. Sasa ndo pressure, yani ndo pressure, kila mtu alikuwa na pressure.
Acheze achia tena.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufungulia goli dakika za mwisho. Sasa taasisi imefanyaje? Tumeshuka pressure. Utakuja kuona Alhamis pale na Mashujaa. Na itakuwa mechi yetu ya kwanza kwenye uwanja wetu mpya wa KMC pale.
kwa KMC. Kumbe mmesharuhusiwa kuutumia.
Taarifa mkupata eh?
Hujatoa.
Taarifa natoa twist tumekwenda na bodi ya ligi wamebariki maamuzi yetu kwamba Yanga tutumie sasa uwanja wa KMC. Kule machoni kama watu marufuku. Tupo pale KMC Complex. Kwa hiyo Alhamis kule machoni kama watu.
Wapi? Machoni kama watu.
Machoni kama watu lililofungwa na Tabora.
Hilo chimbo la zamani.
Wakafikiri Tabora amepotea hata kuwepo tena. Kumbe asali ni ya kila mtu.
Kumbe asali anakula kila mtu. Umekubali?
Wamepoa
Usipo ila utailamba, utaonjeshwa.
vyovyote,
Yaani watakuonjesha tu.
Bado mmoja.
Tabora unajua walikuwa wamenikwaza. Sasa Tabora mechi ya kwanza wamecheza hapa na wale wako 9 uwanjani. Mpaka tuongee mengine hapa. Mechi ya kwanza Tabora kacheza na mtu hapa vibali kajapewa. Tabora huyu mimi mechi ile ilinikwaza sana hapo tufunga. Lakini nikafikiria football na Tabora unajua tofauti yao na wale EF wale. Tabora hawakuongea sana maneno mabaya. Football tumewapongeza na wakaondoka zao.
Wakaondoka.
Lakini baada ya kufunga Tabora wale machoni kama watu wakaibuka mishipa ya shingo inawatoka, wanaongea maneno mengi. Kumbe chupa ya asali inapita kila chumba.
Kwa hiyo bado kuna watu bado
Tabora Mwenyezi Mungu awabariki. Tabora, Mwenyezi Mungu awabariki.
wote sawa.
Na waendelee hivi hivi.
Kuna watu bado semaje?
Yaani yote mwenye mdomo anatakiwa apelekewe ile chupa. Lamba hiyo.
Alama. Asali atembea kwenye timu zote.
Amelamba vizuri hiyo asali, wameilamba vizuri. Alafu sasa tupo Kongo tunashuhudia mtu alamba asali.
Acha utani.
Tumefurahi sana. Tupo Kongo tumekaa hivi tunapata matokeo. Bwana vipi? Tayari kashalambishwa mbili.
Asali ya kwanza.
Sasa mmoja kucheki yale magoli yale nikajua kweli asali tamu.
Lakini mwenyekiti, pengine ungezungumza na mashabiki wa Young Africa na wale ambao wana hofu.
Bana mimi nikwambie hamna kwanza mshabiki wa Yanga mwenye hofu. Sisi hofu tumemaliza jana pale Lubumbashi. Ndio hofu yetu imekwisha. Kwa sababu mambo haya Mwenyezi Mungu anakufungulia unayaona. Wewe ulikuwa unaamini kama Al Hilal angemfunga yule Mwarabu kwake kule goli moja. Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba mimi nipo na nyie na wapigania mpaka mwisho. Wekeni jitihada tunakwenda. Kwa hiyo hata yale matokeo yatokea usiku yale ni matokeo ya sisi kuwa kwenye safari yenye kheri. Waislamu wanasema siratal mustaqim. Ndio ujue kishki limekolea sasa.
Kalili hiyo au
Aya zinakuja.
Yaani sasa hivi maneno masimango na dua kidogo.
Na aya kidogo.
Njia iliyonyooka ndio Mwenyezi Mungu anatupitisha. Kwa hiyo tumepita misukosuko hii kwanza tujuane. Sababu kwenye hii misukosuko hii tumeshuhudia watu tofauti tofauti. Tumeshuhudia maadui ambao tulikuwa hatuwategemei. Tumeshuhudia watu tofauti tofauti. Kuna wengine tulikuwa nao kwenye safari ya mafanikio wapo. Kumbe ndio ule msafara wa mamba, tupo na kenge wengi. Tulikuwa nao wengi tu, tunashangilia pamoja Yanga.
furahi na wao.
Sasa mmewaacha.
Lakini baada ya kupita misukosuko hii kidogo hapa tumegundua safari yetu ilikuwa tuna watu wengi, wengine walikuwa ni watu wa mihemko tu. Hawaelewi kwamba football inakupanda, ina misukosuko kidogo, inakufanyaje. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tumegunduana vizuri. Kwa hiyo niwaambie sasa wale washabiki wa Yanga wenye roho ngumu kama wale ambao walisafiri jana tukaenda kule Lubumbashi na wengine ambao walisupport timu yetu bila kukata tamaa na bila kuchoka. Tunatakiwa twende pale KMC siku ya Alhamis, mechi na Mashujaa. Yaani hiyo mechi itapigwa saa 10, natakiwa saa 8 tushajaa pale, tunasubiri game ianze, tuchukue point 3 za kwanza za gusa achia.
Twende kwao.
Unajua kama hamjaiona bado. Hii nayo hii imekuwa mnaiwekea majungu majungu hii. Lakini niwaambie ile gusa achia twende kwao inaendelea kuandaliwa.
Inakuja kwenu.
Inakuja kwetu na gusa achia inakuja kwetu.
Inakuja kwenu.